Presha juu CCM. Nape asema chama hicho hakitafanya uamuzi kwa kushinikizwa na watu. Wajumbe watoa msimamo wa mgombea wanayemtaka. Ni habari inapatikana ukurasa wa 4, lakini ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mwananchi kuna habari pia, Chadema yakutana kujadili adhabu ya spika. Homa ya uchaguzi mkuu imefanya Chadema kuitisha kikao cha dharura cha kamati kuu ili kujadili mambo ya kitaifa ikiwamo adhabu waliopewa bunge Ukawa kabla ya kutoa tamko. Nassari apata ajali. Mbunge wa Arumeru Mashariki kupitia tiketi ya Chadema Joshua Nassari amepata ajali baada ya helikopta aliyokuwamo kuanguka kutokana na hali ya hewa kuchafuka jana jioni. Na moja kwa moja na kuangazia ukurasa wa 4 ambapo kuna habari ikitokea ukurasa wa kwanza ikisema presha juu. Wakati vikao vya juu vya CCM vya kuchuja wagombea urais vikianza leo, hofu na wasiwasi umezidi kutanda miongoni mwa wagombea, viongozi na wanachama wa chama hicho kuhusu namna ya kuikabili minyukano baina ya wagombea hao na kibarua cha uchaguzi mkuu wa Oktoba. Nikiendelea kukuangazia yale yaliyoandikwa, watu milioni 11 wajiandikisha BVR. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Jaji Damian Lubuva amesema hadi sasa wameshaandikisha wapiga kura zaidi ya milioni 11 kati ya milioni 24 wanaotarajiwa kuandikishwa nchini kote. Tuchague watu sio vyama, asema Askofu Mdoe. Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Titus Mdoe amewataka Watanzania kuchagua mtu mwenye uchungu na rasilimali za nchi ili zitumike katika kuleta maendeleo ya taifa. Wasomi watofautiana Ukawa kususia hotuba ya JK bungeni. Kitendo cha wabunge wa vyama vya upinzani kuamua kutohudhuria kikao cha kesho cha bunge la 10 wakati Rais Jakaya Kikwete atakapokuwa akihutubia kwa mara ya mwisho kimepokewa kwa hisia tofauti na wasomi ambao baadhi wameeleza kuwa uamuzi huo hauna tija. Chadema yakutana kujadili adhabu ya spika ni habari hiyo ikitokea ukurasa wa kwanza na inaendelea ukurasa wa 3. CCM ina kashfa ya escrow tu, asema Msekwa. Makamu mwenyekiti mstaafu wa CCM Pius Msekwa amesema kashfa ya uchotoaji wa fedha kwenye akaunti ya Tegeta Escrow imejijengea chama hicho chuki kwa wananchi na hivyo kinahitaji mgombea anayekubalika ili kishinde kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba. Ukurasa wa 6 kuna habari ambayo inasema CKU yakamilisha usajili wa kudumu. Chama cha kijamaa cha Uzalendo Tanzania kimekamilisha kazi ya kupata wadhamini 200 kwa kila mkoa kati ya mikoa 10 ili kupata usajili wa kudumu. Ukeketaji bado waendelea kushamiri mkoani Dodoma. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Kwa upande wa gazeti Mtanzania lenye linaandika ukurasa wa mbele, pressure juu CCM. JK Mangula kupitia mafaili ya wagombea urais, kamati ya usalama na maadili yaanza kazi. Ni habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4. Mbunge Nassari apata ajali chopa. Kundi la Shababu laua 14 Kenya. Watu 14 wameuawa na wengine 10 kujeruhiwa vibaya baada ya kuvamiwa katika eneo la soko Mbuzi mjini Mandera na watu wanaoaminika kuwa ni wapiganaji wa kundi la Al-Shabaab la nchini Somalia. Nikiendelea kukuangazia ukurasa wa 4, kuna habari ambayo inatokea ukurasa wa kwanza ikisema pressure juu. Pressure inapanda inashuka, ndivyo unavyoweza kusema wakati mbio za kumpata mgombea urais ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM zikianza rasmi leo chini ya mwenyekiti wa chama hicho Rais Jakaya Kikwete ambaye ataongoza kikao cha kamati ya usalama na maadili mjini Dodoma. Nikiendelea kukuangazia wanasheria EAC wachashama sakata la Burundi. Muungano wa asasi za kiraia kutoka nchi tano za Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kushirikiana na Muungano wa Wanasheria wa Afrika wamefungua maombi katika Mahakama ya Afrika Mashariki kupinga Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza kutaka kuangalia upya uamuzi wa Mahakama ya Katiba ya nchi hiyo. Mgombea CCM atangaza baraza la mawaziri, wamo Dr. Mengi, Tido Mhando, Wema Sepetu. Wakati Chama cha Mapinduzi CCM kikianza vikao vya uteuzi wa mgombea wake wa urais mjini Dodoma leo, kada wa chama hicho anawania kuteuliwa nafasi hiyo Maliki Maluku ameibuka na kutangaza baraza lake la mawaziri. Kamati kuu Chadema kukutana kwa dharura. Hilo ni kwa upande wa gazeti Mtanzania. Gazeti Tanzania Daima, Tunataka vigogo hawa, yasema Chadema. Ni habari hiyo inapatikana zaidi kwenye ukurasa wa 5. CCM hakukaliki hakupikiki. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili, na moja kwa moja na kuangazia habari hizo. CCM hakukaliki hakupikiki. Wakati vikao vya juu vya uteuzi wa mgombea urais ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM vinaanza leo mjini Dodoma, baadhi ya makada wanaosaka uteuzi wamekuwa wakimwaga fedha kwa wajumbe wa halmashauri kuu NEC na mkutano mkuu Tanzania Daima Jumatano limebaini. Escrow yamtisha Msekwa. Wakati hayo yakiendelea, Msekwa alisema sakata la ufisadi wa mabilioni ya akaunti ya Tegeta Escrow linaweza kukiangusha katika uchaguzi huo kama hakitamteua mgombea urais makini na anayekubalika. Na kuangazia ukurasa wa 5 ambapo kuna habari ikitokea ukurasa wa kwanza. Tunataka vigogo, yasema Chadema. Siku moja baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa hukumu miaka 3 jela aliyekuwa waziri wa fedha Basil Mramba na aliyekuwa waziri wa nishati na madini Daniel Yona, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema adhabu hiyo ni ndogo na haiwezi kusaidia kukabiliana na ufisadi nchini.